Hello, habari. So leo tutaenda kuangalia ni jinsi gani ya kufanya admission ya mwanafunzi kwenye mfumo wa Kamili School Management ERP. Kwa hiyo tuta login hapo kwenye mfumo kwa kutumia username na password na kila mtu atakuwa anapewa username na password kulingana na permission zake za kwenye mfumo. And then tukisha login tutakutana na dashboard hapo, itakuwa inatuonyesha an overview, sawa, ya vitu vinavyoendelea kwenye mfumo. Lakini sasa tukitaka kufanya admission ya mwanafunzi tutakuja hapa kwenye sehemu imeandikwa student info and then utaenda kwenye sehemu ya ku add new student. Kwa hiyo ukishafungua page ya ku add new student, kwa hiyo hapa ndo sehemu ambayo tutakuwa tunajaza zile taarifa za mwanafunzi. Kwa hiyo tutajaza personal info hapo, tutaweka anatoka darasa gani, tutaweka jina lake hapo, sawa. Then utaweka section, mkondo ambao mwanafunzi anatoka, and then utaweka religion if necessary, utaiweka hapo, and then tutajaza na taarifa zingine. Uzuri taarifa ambazo ni za muhimu zinakuwa na alama nyekundu kuonyesha kwamba hii taarifa ni lazima kuiweka kwenye mfumo. Kwa hiyo utaweka namba ya simu hapo and then utakuja kwenye sehemu ya kujaza parent or guardian information and then utajaza taarifa za guardian kuangalia kinachohitajika hapo, and then utakuja ujaze taarifa zingine. Kama kuna any document you can write the document name hapo. Kwa mfano ni birth certificate, and then you browse, unaiattach hiyo document, and then utaenda kwenye kama mwanafunzi amehamia, utaenda kwenye previous school information, you can write hapo taarifa. Aha, unaweza ukaandika some other informations. Kwa mfano mwanafunzi anatokea route gani, anapanda gari gani, kama anatumia usafiri. And then ukishamaliza hapo utakuja kwenye sehemu ya kusave. Kwa hiyo utakuja sehemu ya kusave, jaze tu taarifa zingine kidogo, then utasave hizi taarifa. So kama kuna taarifa ya mwanafunzi ambayo ina miss, basi mfumo utakujulisha kwamba kuna taarifa ya mwanafunzi ambayo ina miss. Lakini ukija ukisave, basi tayari utakuwa umemregister mwanafunzi kwenye shule. Na ukishamregister then ukija kwenye student list hapo utakuta list ya wanafunzi wote ambao wako registered kwenye mfumo. Kwa hiyo utakutana na list of students ambao wako registered kwenye mfumo. Unaweza uka edit hizo taarifa, so you can edit the student information. Itakurudisha kule kule. Basi hivyo ndo jinsi ambavyo tunafanya registration ya mwanafunzi kwenye mfumo. Hiyo ni kama unafanya registration ya mwanafunzi mmoja mmoja, lakini pia unaweza uka import. Kuna button ya kuimport hapo. Kwa hiyo hii uta download the template ambayo hiyo template itakuwa ina information ambazo utatakiwa uzijaze kwa wanafunzi. Baada ya hapo then utakuja uta upload. Kwa hiyo hivyo ndo jinsi ambavyo tunafanya admission ya mwanafunzi kwenye mfumo.